A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu watazamaji wa Mizani Online TV, katika Umoja wa Mataifa kuhusiana na swala la Palestine, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametumia ibara ya 99 ya hati ya Umoja wa Mataifa ambayo ni nadra sana kutumiwa na katibu mkuu wa umoja huo kulitolea mwito mzito Baraza la Usalama wa kushinikiza kuepusha janga la kibinadamu katika ukanda wa Gaza na kuungana katika kutoa wito wa kusitishwa kikamilifu mapigano kati ya utawala wa Kizayuni wa Israel na harakati ya mukawama wa Kiislamu yani Palestine, kundi la Hamas. Ibara hiyo ya 99 iliyoko katika sura ya 15 ya hati ya Umoja wa Mataifa inasema hivi: Katibu mkuu wa UN anaweza kulijulisha Baraza la Usalama jambo lolote ambalo kwa maoni yake linaweza kutishia kudumisha amani na usalama wa kimataifa. Katika taarifa kwa waandishi wa habari, msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric amesema hii ni mara ya kwanza kwa Guterres kuhisi kwamba analazimika kutumia ibara ya 99 tangu ashike wadhifa huo wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2017. Katika barua yake kwa rais wa Baraza la Usalama, Guterres amesema zaidi ya wiki 8 za mapigano kwa ujumla zimesababisha mateso ya kutisha ya kibinadamu na uharibifu wa kimwili na kiwewe. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameendelea kueleza kuwa wakati Israeli inaendelea kuwalenga wapiganaji wa Hamas, raia katika eneo lote la ukanda wa Gaza wanakabiliwa na hatari kubwa, huku zaidi ya watu 15,000 wakiripotiwa kuuawa, zaidi ya asilimia 40 wakiwa ni watoto wadogo. Lakini hata hivyo, vyanzo vya habari vya Hamas vinasema kuwa zaidi ya watu 16,000 wameuliwa shahidi. Asilimia 70 ya mashahidi hao ni watoto wadogo, vichanga, vikongwe, na wote hao hakuna anayeshiriki katika mapigano. Lakini hata hivyo, majeshi ya utawala katili ya Kizayuni wamewafanya raia wote wa Gaza kuwa shabaha ya mashambulizi yao. Katika sehemu nyingine ya barua yake, Guterres ametahadharisha kuwa karibuni hivi utulivu wa umma huko Gaza unaweza kutoweka na kusababisha kikamilifu mfumo wa kibinadamu kusambaratika. Hali inazidi kuzorota na kuwa janga lenye athari zisizoweza kurejeshwa katika hali ya awali kwa Wafalestina kwa ujumla na kwa amani na usalama katika eneo, ametanabahisha katibu mkuu huyo na kuongeza kuwa UN inasisitiza kwa kusema matokeo kama hayo lazima yaepukwe kwa gharama yoyote ile. Iwapo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litachagua kufanya kazi ushauri wa Guterres, linao uwezo wa kupitisha azimio la kusitisha mapigano na kuhakikisha kwamba azimio hilo linatekelezwa, ikiwa ni pamoja na uwezo wa kuweka vikwazo au kuidhinisha kutumwa kikosi cha kimataifa kwa ajili ya amani. Daniel Forti, mchambuzi mwandamizi wa masuala ya Umoja wa Mataifa katika taasisi ya kundi la kimataifa la migogoro International Crisis Group, amesema kwa kuzingatia ukweli kwamba uwezo wa ibara ya 99 haujawahi kutumiwa tangu mwaka 1989, hatua hiyo ya katibu mkuu wa UN inapaza sauti kidiplomasia na kiishara katika duru za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, Forti amekumbusha kuwa hatua hiyo haitakuwa na taathira kwa mahesabu ya kisiasa ya wanachama watano wenye nguvu zaidi katika Baraza la Usalama. Inafahamika kuwa Marekani, ambayo ni moja ya madola matano yenye kura ya veto katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, daima hutumia kura hiyo kuzuia maamuzi yoyote kupitishwa na umoja huo dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israel. Katika hali hiyo hiyo, vikosi vya utawala haramu wa Israel vimeshambulia kwa mabomu shule mbili katika ukanda wa Gaza na kuua shahidi makumi ya Wapalestina. Shirika la habari la Iran Press limeripoti habari hiyo na kuongeza kuwa watu zaidi ya 50 wameuawa shahidi katika hujuma hizo za anga zilizofanywa na ndege za kivita za Wazayuni katika eneo la Al-Daraj kaskazini mwa Gaza. Aidha, makumi ya watu wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo ya kinyama ya Israel dhidi ya shule mbili ambazo zinatumika kama kambi za wakimbizi wa Gaza.
Mwezi uliopita pia jeshi la Israeli lilishambulia kwa mabomu shule ya Al-Fakhura katika shule ya Tal Az-Zatar na kuua na kujeruhi zaidi ya Wapalestina 200 waliokuwa wamejihifadhi humo kutokana na uvamizi unaoendelea wa utawala wa Kizayuni huko Gaza. Hivi karibuni shirika la Kiislamu la elimu, sayansi na utamaduni SESCO lilitoa tamko kali likilaani mashambulizi ya anga ya Israel dhidi ya shule mbili kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kuyataja kuwa ni fedheha, mauaji ambayo ni fedheha kwa ubinadamu na ni uhalifu wa kutisha wa kivita. Wakati huo huo, wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wamevamia mji wa Sair kaskazini mashariki mwa mji wa Khalil, yani Hebron, katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na kuua shahidi vijana watano wa Kifalestina siku moja baada ya kuua vijana wengine wawili katika mji wa Kalkia kaskazini magharibi mwa eneo hilo. Aidha, Wizara ya Afya ya Falastini imetangaza habari za kijana mmoja wa Kipalestina kuuawa shahidi kwa kupigwa risasi na Wazayuni katika mji wa Kalandia kaskazini mwa mji wa Quds tukufu unaokaliwa kwa mabavu na Mazayuni. Wizara hiyo imeeleza idadi ya Wafalestina waliouawa shahidi katika mashambulizi ya Israel katika eneo la Ukingo wa Magharibi mwaka huu imefikia 465, wakiwemo wale 275 waliouawa shahidi tokea Oktoba 7 hadi hivi sasa tunavyozungumza. Vita vya maangamizi vya umati vya utawala haramu wa Israeli dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza vilivyoanza tangu Oktoba 7 hadi sasa vimeshasababisha vifo vya Wafalestina 16,000, wengi wao wakiwa wanawake, vikongwe, wagonjwa mahospitalini na watoto. Wazayuni wakiri Marekani kuhusika katika mauaji ya watu wa Gaza. Wizara ya vita ya utawala haramu wa Israel imekiri katika taarifa kwamba utawala huo umepokea tani 10,000 za zana za kivita kutoka Marekani tangu ulipoanzisha vita dhidi ya watu wa Gaza mnamo Oktoba. Kwa mujibu wa televisheni ya Al Jazeera, katika taarifa yake, Wizara ya vita ya utawala wa Kizayuni imeongeza kuwa ndege ya Marekani nambari 200 iliyobeba silaha na zana za kijeshi na magari ya kivita ya Marekani iliwasili katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli. Mapema kabla ya taarifa hiyo, John Kirby, msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa la Ikulu ya White House huko Marekani, alisema katika mahojiano na kituo cha TV cha MSNBC kwamba misaada ya kiusalama ya Marekani kwa Israeli itaendelea kutolewa kila siku. Kirby amefafanua kwamba sisi tunaendelea kuimarisha uwepo wetu kwa upande wa vikosi vya wanamaji katika eneo hilo ili kutuma ishara kali kwa kuzuia mashambulio kwa upande wowote ambao yumkini utataka kupanua mapigano. Kwa upande mwingine, Pentagon, yaani Wizara ya Ulinzi ya Marekani, iliwahi kutangaza katika Novemba kwamba makumi ya makomando wa Marekani wako huko Israel. Kulingana na vyombo vya habari, Christopher P. Meyer, afisa wa Wizara ya Ulinzi wa Marekani, amekataa kueleza idadi ya askari wa Marekani wa vikosi vya operesheni maalum walioko Israel, lakini maafisa wengine wa Washington wanasema katika wiki za hivi karibuni Pentagon imepeleka makumi ya makomando kwenye ardhi zinazokaliwa kwa mabavu kwa kisingizio hicho. Kwingineko, televisheni ya Al Jazeera ya Qatar imelaani mauaji ya familia moja ya waandishi wa habari katika mashambulizi yake yaliyofanywa na utawala haramu wa Kizayuni huko Gaza. Katika shambulio lililofanywa na utawala wa Kizayuni katika kambi ya Jabalia iliyoko kaskazini mwa ukanda wa Gaza, watu 22 akiwemo baba na kaka pamoja na watoto wao wameuawa shahidi katika shambulio hilo. Kwa mujibu wa Al Jazeera, ripota wa chaneli hiyo ya television Mumin Al-Sharaf ametaka jeshi la Kizayuni lifunguliwe mashtaka kwa uhalifu dhidi ya waandishi wa habari na raia wa Gaza. Al-Sharaf ameongeza kuwa chaneli hiyo ya habari itachukua hatua zinazohitajika kisheria katika taasisi husika ili kuwafungulia mashtaka maafisa wa Kizayuni waliohusika na jinai hiyo ya kutisha. Akisimulia jinai hiyo yaliyofanyiwa watu wa familia yake, ripota huyo wa Al Jazeera amesema askari wa utawala wa Kizayuni waliodondosha pipa la mada za milipuko juu ya nyumba waliokuwemo ndani yake watu wa familia yake. Mbali na familia za waandishi wa habari, utawala dhalimu wa Kizayuni umeshaua pia makumi ya waandishi wa habari tangu ilipoanzisha mashambulio yake ya kinyama dhidi ya ukanda wa Gaza mnamo tarehe 7 Oktoba mwaka huu. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni, wanahabari wasiopungua 73 tayari wameuawa shahidi ndani ya kipindi cha siku 57 za vita baina ya Gaza na serikali dhalimu ya Kiyahudi. Wakati huo huo, Wizara ya Afya ya Palestina imeshatangaza kuwa zaidi ya watu 16,000 wameuawa katika mashambulizi ya kinyama ya Israeli huko Gaza na takriban watu 41,000 wamejeruhiwa huko, huku wengine 1,000 wakiwa hawajulikani walipo. Kwa upande wa Yemen, waziri wa ulinzi wa serikali ya Yemen amesema Bahari Nyekundu kutoka Ghuba ya Aqaba hadi Bab al-Mandab ni marufuku kwa safari za aina yoyote za meli ya utawala wa Kizayuni. Kwa mujibu wa tovuti ya mtandao wa Al-Masira, Mohammed Nasser Al-Ataf, waziri wa ulinzi wa Yemen, amesema isipokuwa utawala wa Kizayuni, Bahari Nyekundu, yani Bahari ya Sham, ni eneo salama kwa usafiri wa biashara ya nchi nyingine zozote ukiondoa za Wazayuni. Kauli hiyo ya waziri wa ulinzi wa Yemen imetolewa saa chache baada ya msemaji wa jeshi la Yemen Yahya Saree kutangaza habari ya kurushwa makombora kadhaa ya ballistic katika miji ya Eilat ulioko kusini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu, ikiwa ni operesheni ya 12 ya jeshi la Yemen katika ardhi, katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na utawala ghasibu wa Kizayuni. Yahya Saree amesema kitengo cha makombora ya Yemen kimerusha makombora ya balistiki mfululizo katika maeneo ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni humo Ar-Rasrash huko Eilat kusini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Afisa huyo wa Yemen amesema tutaendeleza operesheni zetu za kijeshi dhidi ya adui Israel pamoja na kuzuia harakati za meli zake katika bahari ya Arabia na bahari Nyekundu kwa ajili ya kuliunga mkono taifa madhulumu la Palestina hadi kukomesha kabisa mashambulizi dhidi ya ndugu zetu wa Gaza. Jeshi la Yemen hapo awali lilitangaza kulenga meli yoyote ya Israel ikiwa ni katika kukabiliana na mashambulizi ya kijeshi ya utawala inayokalia kwa mabavu Quds takatifu katika ukanda wa Gaza. Katika mwendelezo wa vita hivi ambavyo sasa vimetimiza miezi miwili kwa ukamilifu, majeshi ya Falastini yanapambana vilivyo na majeshi ya Wazayuni yaliyovamia ardhi yao, na katika jambo hili vita vimekuwa ni vya kuendelea na si kama ilivyokuwa hapo zamani. Tunakumbusha kwamba sasa hali imebadilika, ambapo vita ni vita, upande huu wanapiga na upande mwingine wanapiga, na Mazayuni katika hali ya kuzidiwa, wanachoweza kukifanya hadi sasa ni kurusha ndege na kwenda kuvunja majumba ya raia, kushambulia kambi za wakimbizi, kuvunja mahospitali na kuua wananchi wa kawaida.